Mama Samia aje atusikilize, aangalie nani viongozi hawa wa chini wanavyotunyanyasa wananchi wao, kwa sababu mwenyekiti kila unavyomwambia anajibu tofauti.
Kwa jina naitwa Antipas John, mimi ni mkazi wa Chekereni, kitongoji cha Kikongo. Nina zaidi ya miaka 15. Ni mkazi wa eneo hili, na tunasikitika sasa hivi kwa usio huu ambao tumezungushiwa, kwa sababu mwanzoni rais alisema kwamba alipita Rais Magufuli akasema kwamba Kirua aliomba aongezewe eneo la viwanda. Alipoomba aongezewe eneo la viwanda, rais akamuuliza, je, umemaliza kujenga lile eneo la mwanzo tulilokupa? Ikaonekana kwamba hajamaliza. Akaambiwa basi malizia ile eneo ambalo wewe unajenga, hatimaye ukishamaliza tutakuja kukupa eneo lingine. Akawaambia halmashauri, ili eneo ambalo mnalosema kwamba liko wazi, wapeni wananchi eka mbili mbili, vijana walime, kwa sababu ili eneo naona watu hawalimi hapa, wagawie wananchi eka mbili mbili. Huyo mwekezaji akija atapata eneo tu. Basi tukawa tunasubiri ule mgao ambao tuliambiwa na rais aliyesema kwamba tutagawiwa eka mbili mbili. Hatujagawiwa zile eka mbili mbili wala moja moja hatujagawiwa. Hatimaye ni kwamba likaanza ili zoezi la kuweka ukuta katika ile eneo. Wakaweka mabango ya Samia Project, Samia Industry Project. Mabango yale yalidumu kitu kama miezi 3. Tulivyoanza kulalamika, tulivyoona yale mabango tukaenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya, kulikoni, mbona umeanza mradi na wakati sisi sasa hatuelewi hatima yetu inakuwa namna gani? Mkuu wa wilaya kwa kusema kweli alituambia kwamba nyinyi, kwanza tulimweleza kwamba Mzee Magufuli alisema kwamba tupatiwe eka 1000, eka mbili mbili. Akasema kuna diwani akasema, madiwani wakasema kwamba kuna eka 1000 ambazo zilitolewa. Mkuu wa wilaya akauliza, hizo eka 1000 waligawiwa watu gani? Madiwani wakajing'ata wakasema katika hizo eka 1000 tulizogawa hakuna mkazi hata mmoja wa Kikongo ambaye amepewa. Mkuu wa wilaya akauliza tena, kama hakuna mkazi hata mmoja wa Kikongo aliyepewa, ile eneo mliwapa wazee wangapi? Madiwani wakajing'ata wakasema kwamba hakuna mzee aliyepewa hata mmoja. Kuna yatima wangapi waliopewa? Wakasema hakuna. Na eneo mmeshagawa lote? Akasema ndio. Eneo hilo liko wapi? Wakasema ni eneo ambalo liko eneo moja wanaita Msungumazi. Kule ni bondeni, hakufai kukaa. Kuna maji masaa yote, kuna maji. Akahoji mkuu wa wilaya, hawa watu mnawatoa juu sehemu ambayo inafaa kukaa, mnaenda kuwapeleka bondeni, mtakuwa mmewasaidia nini? Na eneo hilo walipewa watu gani? Basi akawaamuru, basi mbadilishe hiyo ramani, muhakikishe mnatoa eneo lingine kwa ajili ya wakazi wanaokaa humu. Mimi naona huruma sana kuwabomolea hawa watu nyumba, na wakati mimi mama yangu kule nyumbani anakaa. Je, ukienda ukisikia mama yako amebomolewa nyumba kule nyumbani kwenu, wewe utajisikiaje? Hawa watu kaandaeni, aliwaambia madiwani, kaandaeni eneo lingine muweze kuwapeleka hawa watu. Lile zoezi nalo halijafanyika.
Naitwa Norbert Tadeus Mwelegile, ni mkazi wa Kikongo. Shida yetu tulikuwa tunaomba tupate ufafanuzi kidogo kuhusu ile eneo letu ambalo tulinunua kwa ajili ya makazi, lakini imekuja maelezo tofauti na kwamba ile eneo ni kwa ajili ya eneo la viwanda. Sasa tunashangaa jambo moja kwamba hatukuweza kupewa taarifa mwanzo. Sasa hivi tumeletewa taarifa kwamba ni eneo la viwanda. Mwanzo alituwekea picha za Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ile eneo ndo yeye anaodhi kwa ajili na anafanya udhamini wa kuweza kuendelea na hizi shughuli. Lakini leo hii tumekuja tumekuta Industrial Park. Sasa hatujajua nini hatima yetu na kwa nini wanatufanyia hivi. Kama sisi wavamizi wangetuambia mapema, au bwana, hakuna shughuli zote ambazo zitaendelea hapa kwa sababu nyinyi ni wavamizi. Halafu kitu kingine, sisi tunachangia huduma zote za hapa kama wanakijiji na tuwekewa kituo cha wapiga kura, tumepiga kura, lakini leo hii tunaambia sisi ni wavamizi. Je, wakati wa kupiga kura hatukugundulika kwamba ni wavamizi?